Matangazo haya kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi, na tupate yaliyomo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya msongamano wa wanafunzi na wazazi katika vituo vya uchukuzi huku shule zikifunguliwa leo.
Si ndio tunaumia, so kila watu warudie kazi yao.
Mimi hapo naweza sema venye tu koti itaamua, we are ready for it.
Wakenya waomba wanasiasa kushughulikia mikwaruzo yao ya kisiasa kwa njia ya haki, huku wao wakiendelea kusaka riziki. Na kwenye michezo, huku msimu wa ligi kuu nchini FKF ukitazamiwa kurejea mwezi ujao, klabu ya Bandari imekita kambi jijini Nairobi kufanya mazoezi yao tayari kukabili msimu huu.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the City Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Tunarusha matangazo haya katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana LOOKUP TV, na katika Twitter utatupata @LookUpTV. Mtangazaji wetu wa ishara ni Filista Adundo, nami ni Lamech Aungo. Msongamano wa wanafunzi na wazazi umeshuhudiwa katika vituo mbalimbali vya uchukuzi nchini, huku wanafunzi wakifungua shule hii leo. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisisitiza kuwa hata kuwe na uchaguzi tena, wanafunzi hawataathirika tena. Ian Ketani na maelezo zaidi.
Wanafunzi na wazazi hii leo kote nchini wamefika kwenye maeneo ya kuabiri magari kuwafikisha wanao shuleni baada ya uchaguzi. Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wengi walionekana kutii amri ya waziri wa elimu na kurudisha wanafunzi shuleni hii leo licha ya ukosefu wa magari.
Jinsi mnavyoona shule inafunguliwa leo, kuna uhaba wa magari. Tumekaa hapa muda mrefu, magari hazikuji, nauli imepanda. Sasa unaona watoto inafaa ingie shule saa 8, waanze mtihani saa 10. Inakaa watakaa hapa watatoka hata hiyo saa 8. Sasa tunatarajia tushughulikiwe ili watoto wafike shule kwa wakati mzuri.
Huku hayo yakiendelea, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wanafunzi na wazazi ya kuwa muhula huu hautatatizwa tena kwa uchaguzi wowote.
We have had the pronouncement by Mr. Chebukati. I engaged him yesterday, and we are continuing to work together with the IEBC as far as the by-elections are concerned. Whatever is going to happen, we'll take the safety of our children first. So there should be no worry that when there is a by-election here and there, that the children are going to be scattered. We shall not allow our children to be scattered for a day or two. Since the teachers are there and everybody, and we have enough security, anything can happen when the children are safely in school and so on and so forth.
Haya yanajiri huku mwenyekiti wa muungano wa wazazi Nicholas Mayo akiomba serikali kutafuta njia mbadala ya vituo vya kupiga kura iwapo kutakuwa na uchaguzi tena.
Sisi tukiwa chama cha wazazi tungependelea kusema kwamba wakati unatembea kupiga kura utakuta kwamba inahitaji tu darasa moja ama mbili hili zoezi likamilike. Mbona kuna mashule ama kuna colleges ambazo ziko hapo karibu na asitumiki? Sisi tunge ku propose kwamba ni vizuri waachilie primary schools especially na secondary schools na waanze kutumia zile colleges ziko hapo karibu.
Hata hivyo, katika shule ya upili ya Woodley hapa jijini Nairobi, idadi waliofika shuleni ni chache mno, huku wengi wakitarajiwa hapo kesho.
As far as the turnout is concerned, it's a bit low because less than half turned up today. We have a population of around 290. So I have Around 111. So they are the ones that came back today. I tend to think they just want to extend the holiday. Maybe to them it was a holiday, and maybe I know majority of them will be back on Monday.
Hata hivyo, idadi waliorejea inakinzana katika shule tofauti. Katika shule ya msingi ya Jamhuri eneo bunge la Kibra, asilimia waliorejea ni ya kupendeza, na kulingana na mwalimu mkuu anatarajia idadi hiyo kuongezeka hapo kesho.
We want to thank God that we are back in school. All the teachers are back, and I have gone around all the classes, and we have almost 95% of the students back. I've tried to find out from other children where the others. Some are saying they had gone to their rural home, and I want to believe by tomorrow or latest by Monday will be full house. Learning has started. The teachers are very busy in their classes, and everything is moving on smoothly.
Siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuagiza wazazi kurejesha wanafunzi shuleni, idadi waliorejea katika shule tofauti hapa jijini Nairobi inakinzana. Ni ombi la walimu wakuu ya kwamba wazazi wataweza kuachilia wanafunzi hao kurejea shuleni. Ian Keitani, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana Ian Kitani kwa taarifa hiyo. Mombasa, katika kaunti ya Mombasa na Kakamega, huku uchaguzi wa magavana wa kaunti za Mombasa na Kakamega uliokuwa ufanyike tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu ukiahirishwa, wenyeji wa kaunti ya Kakamega wameandamana kupinga hatua hiyo. Aidha, wagombea mbalimbali wametishia kwenda kotini wakisema kuwa wananyimwa haki yao kama Wakenya. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Mgombeaji ugavana kutoka kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa, akizungumza na wanahabari, amekashifu uamuzi wa Chebukati wa kuahirisha uchaguzi wa ugavana Kakamega na Mombasa, huku akieleza kuwa ataelekea mahakamani kushtaki tume ya uchaguzi na mipaka kwa kupoteza muda wa zoezi hiyo.
Sisi tunataka county returning officer. We don't even need Chebukati in Kakamega County. Kwa sababu mwenye anasimamia uchaguzi Kakamega County sio Chebukati. Ni county returning officer. Na ametuelezea ya kwamba kila kitu iko tayari. Ballot papers zishakuwa printed. Aende tena ku recruit returning officers. He's not going to recruit presiding officers. Na clerks wako hapa. So county returning officer yeye ako tayari to conduct elections in Kakamega. Interference ambayo hatutaki ni ya Chebukati.
Vilevile, wafuasi wa Fernandes Barasa wameandamana kupinga hatua ya Wafula Chebukati kusitisha uchaguzi huo. Aidha, mgombea ugavana kwa tiketi ya ANC, Cleophas Malala, amekaribisha hatua ya IEBC ya kuahirisha uchaguzi huo, akisema kuwa yuko tayari kwa tarehe yoyote itakayotangazwa na tume hiyo ya kuandaa uchaguzi.
IEBC is not supposed to be intimidated by anybody. IEBC is not supposed to be given direction by external people, and therefore its independence is mandatory in any election. And yesterday we were also told that IEBC staff are being intimidated. One of them was found dead. And as a Kenyan citizen, I empathize with IEBC at this difficult moment. So I would like to call upon the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IEBC time.
Katika kaunti ya Mombasa, hali ni hiyo hiyo, huku wagombea wakisitisha kwenda mahakamani.
Unajua, tunawaambia wanaweza kuchelewesha, lakini kuzuia hawawezi kuzuia. Sisi tuko tayari na tumeenda mahakama, tunataka kuambiwa ya kwa hata kama ni kesho watu wajitokeze kwenda kupiga kura.
Let's remain calm. We have finished the national elections. We already know the winner. In the next 2 to 3 weeks, inshallah, by God's grace, we'll have a new president. The conversation now shifts to Mombasa. Tulete ukombozi hapa sasa.
Je, uchaguzi utaandaliwa kaunti hizo? Aidha, ni suala tata kwani hadi sasa tume ya uchaguzi ya IEBC ina migawanyiko. Wairimu Wasike, Look Up TV.
Naam, msimu wa uchaguzi umepita kwa sasa, lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Shalini Mwende, Wakenya ingawa kwa mwendo wa pole wanazidi kurejea maisha yao ya kawaida, haswa katika sekta Ya biashara. Aidha, wengi wanaomba wanasiasa kufuata sheria kusuluhisha mikwaruzo yao badala ya kuzozana.
Bidii ya mchwa kazini, ndivyo hali ilivyo katika soko la Kawangware jijini Nairobi. Wengi wakipiga mikiki mikiki kurejelea maisha yao ya kawaida baada ya uchaguzi. Lakini je, hali ilikuwaje baada tu ya kukamilika kwa shughuli ya uchaguzi?
Before elections busy ilikuwa poa kwa sababu watu kulikuwa na hiyo kutumia pesa. Watu walikuwa wanatumia pesa kabisa, tulikuwa tunauza sana. Although before some few days before elections kulikuwa na hii impulse buying ya mafood hivi, watu wakanunua vitu kama hizi, kama nguo hivi.
Biashara hapo mbeleni ilikuwa na wasiwasi juu hatukukuwa tunajua kutaenda aje.
Biz kulikuwa tu na tension cause unaona sasa kama ni kama watu wote walikuwa wamegawanyika mara mbili, cause hata hapa kwenye tuko unasikia watu wengine wakisema ni wa Azimio, wengine ni wa UDA, so kulikuwa na tension kiasi. Customers walikuwa wengi cause hata watu walikuwa wananunua kama December juu watu walikuwa wanadhani kutaharibika after elections.
Hata hivyo, siku chache baada ya uchaguzi, biashara nyingi zinazidi kurejelea hali ya kawaida, huku wafanyabiashara wakisema kuwa Wakenya bado wanaonekana kuhofia hali tata ya baada ya uchaguzi, hasa ikizingatiwa kuwa matokeo ya urais yaliyotangazwa siku ya Jumatatu yalizua mshikeshike.
Sasa hivi ziko chini, watu hata wanunui, wengine ni kama walienda ocha. Naona hata hapa kuna watu wenye wanapita pitanga hapa, so kibiashara tuko chini.
Election imekuwa na tension kiasi, though biashara haijarudi sana. Hapo nyuma ilikuwa inaenda vizuri, but kwa sasa haijakuwa kama hapo awali, cause watu hawajakuwa na amani bado, wanangali na uoga. Hata masupplier wanakuwa na uoga kuleta vitu, wanajua wakikuja huku ni kutakuwa na shida.
Saa hii hakuna kazi cause hata kwenye tunaendeanga vitu zingine tunaendeanga Busia, zingine zinakuja kutoka TZ. Saa hii hakuna cause magari bado wanaogopa juu hawajui venye kutakuwa, lakini amani iko.
Wakenya sasa wanasalia na matumaini ya kuwa amani itadumishwa ili biashara zirejelee hali ya kawaida kwa 100%.
Tumejua Raila Ruto alipita na si tumekubali tuendelee na biashara.
Kiongozi mwenye amechaguliwa kutuongoza sisi ako sawa, ni chaguo la watu, hatuna budi ila tu kukubali, na huyo ndiye kiongozi wetu.
Watu warudi kazi, wafanye kazi, tushirikiane. Cause huwa watu wakianza huko juu hakuna kitu wanakuja kutusaidia sisi huku mashinani, si ndio tunaumia. So kila watu warudie kazi yao.
Siku 9 baada ya uchaguzi mkuu, wafanyabiashara katika soko hili la Kawangware jijini Nairobi wanazidi kutumai kuwa biashara zao zitarejea kuwa kawaida, huku wakiwa na matumaini kuwa siasa za hivi karibuni hazitaathiri biashara zao. Shalin Mwende, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana Shalini Mwende kwa taarifa hiyo. Basi kwa taarifa ya Shalini Mwende tunaingia katika mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali mpenzi mtazamaji.
Tena maelfu ya watu wameachwa bila makao kufuatia kufurika kwa ziwa Nakuru. Kikosi kilichoundwa na gavana anayeondoka Lee Kinyanjui kinaomba serikali kuwafidia ili waondoke maeneo hayo hatarini. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Maelfu wamebaki bila makao. Hii ni ghadhabu ya Ziwa Nakuru baada ya kujaa pomoni kufuatia mvua inayoendelea kunyesha.
Increased lake levels, imagine from 4 meters depth to around 10 meters depth, the water chemistry changed. And also there was a lake water intrusion into the area in Mwariki. What happened in terms of biodiversity? We noticed that because the water chemistry has changed, we found various new species of, we can call them wildlife because they were using the lake. We found there was some accidental introduction of fish, the freshwater fish, the Nile tilapia. We also found that the high levels of fish within the lake in the park, we saw that there are more freshwater birds. In one of the assessments we did, we found that there were more freshwater birds species within the lake system as recorded before.
Sasa wenyeji wanaoishi karibu na ziwa hilo wamebaki bila makao. Kikosi kilichoundwa na serikali ya kaunti ya Nakuru kimependekeza waweze kufidiwa, kwani wengi sasa wanahatarisha maisha yao.
So we thank you, the technical team, the various models that we've been able to use. You've already even sent an alarm that if we don't be able to manage our biodiversity properly, then and the rising levels will keep on consuming more livelihood in terms of land coverage and so forth.
Hali hii ya kujaa kwa ziwa hili imehatarisha pia maisha ya wanyama pori wanaotoroka kutoka eneo hilo hatari. Iwapo mvua itaendelea kunyesha, huenda waathiriwa zaidi wakapatikana.
We were able to look at the causes, potential causes of the rising lake levels, and we realized that during that period of 10 years, from 2011 to last year, there was largely above normal rains, and therefore climate change played a big, big role in terms of causing the lakes to respond very strongly to the rising lake levels. So we have given various recommendations, but I think we can come to that at some point. Issues of compensation are critical. Resettlement of the people around that area is critical.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Je, unga wa shilingi 100 ulienda wapi? Ni swali ambalo limewaacha wengi na hisia mseto, na leo kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakupa nafasi ya kuangazia hayo. Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Na ni dhahiri kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo iliondoa ruzuku ya bei ya unga wa ugali. Je, ungepata nafasi ya kuzungumza na serikali ungewaambia nini? Ndilo swali letu katika makala yetu maalum ya Sauti ya Mwananchi.
Enyewe waache kutuchezea sisi kama Wakenya. Unaona wazee wanaleta nini? Wanaleta unga kama wiki mbili, alafu tena hiyo unga hata ifikii kila mtu. Hiyo unga bado hata haipatikani kwa duka zote. Ukienda kwa duka unaambiwa hakuna, mara ni super super, ukienda unauziwa moja. Sasa unaona hiyo unga ni challenge. So kama ilikuwa inatuchezea, as in scam ya kutufumba macho tuwapigie kura, hiyo nao si poa. Ni vizuri kuambia watu ukweli.
We as the common man, we are really suffering in this country, especially the normal commodities. We don't have unga, and the government is doing nothing. They told us they were going to give us the unga for 100. After 2 weeks, we don't get anything. Now the 210, the 20 also is not there. So we don't know what the government is after. We are really suffering.
So we are telling the incoming government to be very cautious about some statements because there is no unga so far. When you go to the supermarkets, you cannot find unga for 100 shillings. So this was a political unga for 100 shillings. And now that the politics is over, I think Kenyans are forced to buy unga at 250, even it is not there to be bought at that price.
To me, I think ilikuwa ni Campaign strategy, I would say, because mi mwenyewe personally, mi by the way sikupatanga hiyo ya 100, nimekuwa tu nilinunuanga hiyo ya 220. So to me, I think it was just a strategy for campaign.
At least inaweza fanya juhudi wananchi at least wapunguziwe, ndio at least kwa sababu wamefinyiliwa, at least wapate unga ambayo iko na bei rahisi, ndio kuwa at least maisha imekuwa rahisi kwao.
I think tuna lose trust kwa government. They never keep their words. So kwa mtu wa chini anaumia sana. Reduce bei. Waache tu kuangalia watu wa juu, waangalie pia watu wa chini.
Kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, baadhi tu ya maoni ambao wameweza kuwasilisha Wakenya. Kariuki Nduati, Look Up TV.
Naam, asante sana Kariuki Nduati kwa taarifa hiyo ya Sauti ya Mwananchi. Rais mteule William Ruto hii leo amekutana na kundi la wajumbe kutoka Marekani katika afisi yake hapa mtaa wa Karen. Ruto alipata nafasi ya kuzungumza na wajumbe hao maswala mbalimbali kuhusu uchaguzi uliopita na amani baada ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi pamoja na Marekani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
And also welcome to Kenya, those of you who are coming from America. There was a time we were to meet, but it didn't work out. Let me with the observation of our elections, the government and as the people of Kenya, and for the great partnership, our cooperation or partnership, for my deputy, who was my running mate in this election, our former deputy speaker and a member of my team. Musalia Mudavadi here is our former vice president and a member of this team. That means welcome.
Yes.
And this good man understands Kiswahili. Karibu sana.
Yeah. I am Senator Coons from Delaware.
Yeah.
I'm the chairman of the committee that funds all of our foreign assistance on our State Department and on the Foreign Relations Committee. I'm grateful that President Biden has entrusted her to be our ambassador to such an important strategic partner, a nation that has much to teach us.
Karibu gavana. The new governor of Nairobi. A member of our party. Okay.
There we go. Thank you. Thank you, Excellency.
Na mimi nafikiri ndio na huyu ndio nitaomba yeye msamaha kidogo. Yes, bro. Asante sana. Thank you. Governor, asante sana. Yeah. Asante sana. And thank you and congratulations. Thank you. DG, asante sana. Chiforomodo. Yes, asante sana. Yeah. Abshiro. Yes. Ah, wewe kesi yako ni kubwa.
Najua, mimi najua, mimi najua, mimi najua.
Eh? Bashir, asante sana.
Ile first party yote imeleta kwa
Alikuwa amesema ati anakuwa na personal party.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba siku kadhaa baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kutangazwa gavana wa Nakuru, wahudumu wa matatu katika kaunti hiyo wamerejesha shughuli za matatu mjini. Katika kampeni zake, Kihika aliwaahidi kuwa ikiwa atachaguliwa atawarejesha kwenye kituo cha basi cha kitambo katikati mwa mji. Kazo Jeff ana taarifa hiyo na nyinginezo kwenye mseto wa kaunti.
Wa matatu wa kaunti ya Nakuru wakiongozwa na mwenyekiti wao Stephen Muli, siku ya Jumamosi walifanya mkutano na kupanga mikakati kuhusu jinsi watakavyoendeleza biashara yao ya uchukuzi katikati ya mji huo, haswa baada ya Susan Kihika kuchaguliwa kuwa gavana wa Nakuru.
Tumeweza kukutana kama viongozi wa biashara zote ambazo zimewakilishwa hapa mjini town ili tuweze kushukuru wafanyabiashara vile waliweza kumpigia kura Susan Kihika na akaweza kuwa governor wa Nakuru County. Kwa hivyo sasa tutaanza kazi, na ile kazi ambayo tutaanza ni kuweza kufanyia watu wetu wakaaji wa Nakuru County, tuweze kuwafanyia kazi ili waweze kuona huo uongozi ulikuwa uongozi ambao ni kuwasaidia.
Wafanyabiashara wa mji wa Nakuru pia wanalalamikia kuondolewa kwa kituo hicho cha matatu katikati ya mji huo, wakisema kuwa imeathiri biashara yao.
Majina yangu naitwa Ann Jehia. Tumemshika mkono na watu wengi ambao wamejitokeza kama wana biashara kuweza kusupport ambao walikuwa wamesimama na UDA, lakini tunashukuru kwa sababu wote wameweza kushika viti zao, na sasa tutaendelesha Nakuru yetu na biashara zetu zitarudi.
Huku haya yakijiri, ni afueni kwa wakulima wa Mlima Elgon baada ya kampuni ya kutengeneza mbolea ya GPC kuwauzia mbolea kwa bei nafuu. Wakulima hao watapata mbolea hizo katika hazina ya nafaka na mazao kote nchini. Wakulima wanahimizwa kurejelea kwenye kilimo ili kuhakikisha taifa linapigana na janga la uhaba wa chakula.
Majina yangu ni Linet Kipsirat kutoka Kaptama. Tuna furaha sana sababu ni msimu ya kupanda mboga, maragwe. Sasa tuna furaha sana. Kutarajia tuliitwa kwamba kuna mafundisho ya kukuza kahawa na organic fertilizer na tumeshuhudia, so tuna furaha sana GPC kwa kutuelimisha na kutupea elimu, ujuzi mpya ya kukuza chakula.
Kwingineko, naibu kamishna wa kaunti ya Embu Beatrice Gituto akizungumza na wanahabari ameeleza kuwa uraibu wa dawa za kulevya baina ya wanabodaboda umeongezeka maradufu na hasa mmea wa mogokaa na kusababisha ongezeko la ajali za barabarani. Beatrice amewasihi waendeshaji bodaboda wapunguze uraibu wao wa dawa za kulevya wakifanya kazi yao ya uchukuzi ili walinde jamii.
With bodies such as NACADA, which is a government institution, with NACADA and various other bodies and the public-private partnership, tunaona that the fight against drugs is
Vilevile, mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Embu, Paul Maina, amewasihi wenzake watilie maanani wosia waliopewa dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya ili wakuze na kulinda jamii.
Ningeomba tu wenzangu ambao wanafanya hii kazi ya bodaboda, wakati tunafanya kazi tufanye kwa uangalifu na tufanye tukiwa sober.
Kazo Jefwa, Look Up TV.
Naam, na kwenye spoti ni kwamba huku msimu wa ligi kuu nchini FKF ukitazamiwa kurejea mwezi ujao, klabu ya Bandari imekita kambi jijini Nairobi kufanya mazoezi yao tayari kukabili msimu huu. Mwanahabari wetu wa spoti Robert Chacha amehudhuria mechi yao ya kirafiki na kuandaa taarifa ifuatayo.
Klabu ya Bandari inajiandaa kwa msimu wa ligi kuu FKF kwa kucheza mechi zake za kirafiki. Bandari ambao wamekita kambi jijini Nairobi kujinoa makali ya msimu ujao, wameratibiwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Post Challengers hapo kesho kabla ya kuchuana na FC Leopard na kisha kuondoka jijini. Kulingana na kocha mkuu Anthony Kimani, anaamini kuwa msimu ujao watafanya vyema. Hii ni licha ya kusuasua msimu uliopita kwa kuachilia taji la FKF ambapo klabu ya Tusker walitoa kwa mara yao ya 12.
Nafikiri inawezekana sana kwamba Bandari timu nzuri, ina ufadhili mzuri, ina wasimamizi wazuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hivyo nafikiri mambo hayo yote ni muhimu kwa timu ambayo inataka kweli kupata ubingwa. Kwa hivyo nina imani kwamba msimu ambayo unakuja, bila shaka tutakuwa na uwezo mkubwa wa kupeana msukumo wa kisawasawa, kujaribu tu kung'ang'ania lile taji.
Licha ya kikosi hicho kupoteza wachezaji 6, Anthony ana matumaini ya kutia fora na hata kupiga wapinzani wao haswa mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Police FC.
Ni kwamba msimu ulipokuwa ukiendelea, bila shaka tulikuwa tushaona mapungufu yetu, tulikuwa tusha labda tafuta wachezaji fulani ambayo tulikuwa tunahisi kwamba iwapo tutakuwa tunawapata tutapata kuwasajili, basi watakuwa wanaziba pengo ambazo zitakuwa zinawachwa na wale ambao labda watakuwa wanaondoka. Kwa hivyo kwa kweli tulipata wachezaji wazuri. Siwezi kusema kwamba labda tutawakosa sana ambayo walitoka, bila shaka walikuwa ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, tajriba ya juu pia vile vile. Lakini wale ambayo tumepata pia vile vile wana tajriba ya juu, na imani kwamba watakuwa wanatuongezea uzito ama nguvu katika msimu huu utakapokuwa ukianza.
Meneja mkuu naye akisema kuwa msimu huu utakuwa wa mambo mapya na kurai mashabiki wa Bandari kuendelea kuwashabikia.
Mashabiki wetu tunataka kuambia kwamba this time tuko title contenders na tunatarajia kufanya vizuri sana, kwa hivyo wasife moyo, tutafanya vizuri kabisa.
Na kuhusu tetesi za kuondoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Anthony Kimani,
Coach yuko na sisi, nafikiri amesign contract ambaye itamchukua muda. Kwa hivyo hatuna matumaini mengine ya kuleta coach mwingine, yule tuko naye ndio tutaendelea na yeye.
Naam, huku msimu wa ligi kuu nchini FKF ukitarajiwa kuanza Septemba tarehe 10, klabu ya Bandari inatarajiwa kufanya vizuri na hata kuwa na matumaini ya kutwaa ubingwa wa mwaka huu. Robert Chacha, runinga ya Look Up kutoka shule ya upili ya St Mary's, eneo la Westlands, kaunti ya Nairobi.
Asante sana Robert Chacha kwa taarifa ya spoti, na hivyo basi tumetamatisha ama tumefika mwisho wa taarifa Look Up, taarifa kutoka hapa ndani ya Look Up. Na hivyo basi hata saa 2 kuna taarifa nyinginezo, na hata katika mitandao yetu ya kijamii tunaendelea kurusha matukio mbalimbali humu nchini na hata kote kimataifa. Nashukuru tu wale wote ambao wamehakikisha kwamba taarifa hii imeweza kuwafikiwa, akiwemo Sheila Nabwala pamoja na Simon pamoja na Edgar kwenye sauti pale katika vyombo pale, na Phyllis Dunda ambaye ni mtangazaji wa ishara pamoja na Bildad Kefa na Orando pamoja na Kalenga. Nashukuru sana. Jina langu ni Lamech Aungo, tukutane tena wakati mwingine.